Kuingia Yerusalemu, huyu punda hakuwa kawaida. Neno hili punda tukisema pengine zafikiria ni mnyama, kwa hivyo huwezi kujifananisha naye, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kiroho na kibibilia, mambo ambayo yalifanyika kwa Biblia yalifanyika kama fumbo, ufumbue mwenyewe. Yesu akasema nendeni mkamfungue, maana alikuwa hawezi kuenda zaidi ya hapo, anakula. Lakini Yesu akawa ana haja na yule mwanapunda. Lengo la Yesu ya kwamba abebwe na aweze kuingia Yerusalemu ilikuwa ni mwanapunda awe juu ya mwanapunda, lakini ilikuwa ni mwanapunda afunguliwe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikiwa ninaona mtu mmoja ambaye tumeambiwa asubuhi ya kwamba Mefiboshethi alikuwa katika kifungo. Mali sababu yake Sauli zilienda wakati wa vita, na huo huo wakati wa vita alipata ajali ya kuanguka akavunjika miguu yote. Sasa akaishi akiwa hana urefu wala upana, mpaka akajibandika jina akajiita mbwa mfu. Sasa ni yeye ndani ya rumu, hatoki wala hafanyi lolote, ako hapo ndani. Anajihesabu kama mbwa mfu. Kama watu leo, kuna watu wanajihesabu kwamba mimi ni masikini we hai. Maana alijaribu kupiga mita akaona hakuna kitu inaweza endelea. Sasa ako kwa kifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mefiboshethi akatulia pale, lakini ilipofika wakati wa kufunguliwa, Mungu aliagiza Daudi. Daudi akaanza kuuliza, ni nani, ni nani kati ya nyumba ya Sauli aliyebakia? Ni nani? Nataka nimtendee mema kwa ajili ya babake Nathani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema ni wakati wa kufunguliwa, maana wakati wa kufunguliwa Mungu hutumana. Hutumana na akauliza ni nani? Ni nani? Maana Yesu alitumana, nendeni mkamfungue. Ikabidi mtu mmoja akatoka akasema yuko mmoja kule amebakia, naye ni kilema, hawezi hata kutembea. Akasema nendeni mkamlete. Siku yake ambayo ilikuwa imefika, uwezo wa kula alikuwa hawezi kula, maana kilema hawezi kula kulingana na raha zake anazotaka. Anapenda kwa moyo, lakini hali haziruhusu. Ikizidi sana hana miguu, ni kilema. Na ndivyo maisha ya mtu mpaka leo. Kuna watu sikufichi wako hivyo mpaka leo, anapenda mambo makubwa, lakini ndio ile Yesu akasema roho inatamani lakini mwili ni dhaifu. Hakuna mtu hapendi mazuri, lakini vifungo ndivyo huwa zinaacha mtu asiweze kuingia katika hatima ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja utamani nipate hili, kila mmoja utamani nifike hapa, kila mmoja utamani niwe kama hivi, lakini vifungo ndivyo vinainterfere maishani mwa mtu. Kila mmoja utamani mipango yake ifaulu, lakini Yesu akasema kwamba nendeni mkamfungue huyo mwanapunda, mfungue, maana ataniingiza ndani ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Mungu ana haja na mtu katika maishani mwake, anataka ingie na yeye mahali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yerusalemu ni mahali Yesu alitaka kuenda kufanya kazi, ndiposa akakuta kanisa hapo linafanywa biashara ambazo sizo, akafurusha watu wakatoka. Huenda ikawa Yesu anataka aingie ndani yako afanye huduma kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Huenda akawa Yesu anatamani akufikishe mahali, lakini je, mbona vifungo haviondoki? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameruhusu viondoke leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliagiza akasema nendeni mkamfungue, na wanafunzi, na alituma wawili tu wakaenda, na akasema atakaye wauliza semeni Bwana ana haja na yeye kule, nanyi mtamwachi, ataachiliwa mumlete. Wakamfungua, ile kamba ikatupwa. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikawa kifungo ni kutoka kwa familia. Ibrahimu alikuwa anatamani apate mtoto, lakini pale mahali alipokuwa anaomba kulikuwa na vifungo ambavyo vilikuwa haviwezi mfanya apate mtoto. Lakini alipoendelea kumlilia Mungu, Mungu akamwambia toka hapo. Ndiposa wanasema katika kuomba kila wakati, wacha mtu ajibiwe hata kama ilikuwa hali sugu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Hakukata tamaa, aliendelea kumwomba Mungu. Miaka inaenda hairudi, siku zinaenda hazirudi, mwili nao unapungua nguvu siku baada ya siku. Akamwambia, Mungu wangu, nitabaki hivi mpaka lini? Mungu akamwambia, toka uende mpaka ile nchi. Aliposhika njia akaenda, bado anaenda lakini hana mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Ameshika safari, lakini ombi la kupata mtoto hajajibika. Lakini ameamua tu toka uende mpaka ile nchi ambayo nimekwambia uende. Bwana Yesu asifiwe. Process ya Mungu ilikuwa imeanza hapo. Alipotia na kufuata ile process ya Mungu akaenda, bado akaendelea kumwomba Mungu. Mungu mpaka lini? Mungu akamwambia sasa, jina lako unaitwa nani? Akasema jina langu ninaitwa Ibrahim. Anaitwa Alisema anaitwa Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa na Mungu, hautaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahim. Na mkeo anaitwa Sara. Sarai. Akaambiwa hataitwa tena Sarai, ataitwa Sara. Hapo ikawa kifungo cha utasa ndio kimetoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo nyumbani, vifungo kwenye jina vimezuia. Vilipotolewa tu, hakuchukua muda mrefu, yale yale ambayo alikuwa ameambiwa na Mungu yalikuja akatimia. Bwana Yesu asifiwe. Unapata picha vile vifungo vilitambaa juu yake kwao na jina. Yesu Kristo naye alipokuja kuteua wale wanafunzi wake mitume 12 aliobadilisha majina wote. Kwa nini aliobadilisha majina? Kuna anga fulani katika maisha ya mtu inaweza ikasimama kama kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza ikasimama kama kifungo, roho za familia na roho ambazo hizi za familia ambazo zinakuja kwa jina la katikati, lile jina la somo yako, hizo hizo huwa zinarithi mambo. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema yamtosha mwanafunzi kuwa kama mkufunzi, kama yule mwalimu. Sasa jina lako kama lilienda likafika wapi, hapo hapo mahali lilikwamia huwa linatakana lifikie hapo hapo. Sasa kama kuna zaidi hapo, ni paka ndio yule mwanapunda aliambiwa mfungueni ndio aweze kuingia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aingie Yerusalemu leo? Bwana Yesu asifiwe. Maana mipaka hakuna. Kila mmoja akipiga mahesabu ya maisha yake anaona mpaka hapo mbele. Mwingine hata hapo alipo tayari anaona mpaka hawezi piga hatua nyingine kwenda mbele, anaona mpaka hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema Mungu alinisukuma ya kwamba ataenenda kufungua vifungo. Itafunguliwa si kwa mtu, yeye Yesu Kristo atafungua vifungo katika maishani mwa mtu. Maana kuna watu hata walihesabiwa na Mungu kuwa watumishi wa Mungu, lakini spirit kutoka kwa familia, roho kutoka kwa watu ambao ni wana roho chafu, wakazuia hizo nyota za kitumishi ndani ya watu hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyepangiwa kuwa na nyota tofauti, lakini shetani ameinuka, anataka kuzuia. Amempiga mtu na masumbufu hata haelewi. Uliona Mungu akianza kufungua siri ya mtu, Mungu anasema huyu mtu alikuwa anastahili aje awe mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafunua siri za mtu, anasema huyu mtu alikuwa anastahili awe mtumishi, lakini sasa haitawezekana kwa sababu hapa kwetu anatusumbua. The mighty name of Jesus. Sasa akasema hapa kwetu anatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu anafunua siri za mtu, anatusumbua hapa kwetu, anaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuliwekwa hapa kwa boma, anaomba nini huyu mtu? Sasa amemfunga kwa kila aina ya njia. Hiyo ndio sababu Mungu akasema nitaenda kufungua mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si kwa uwezo wa mtu, ni kwa uwezo wa nguvu za Mungu aliye hai. Mungu atafungua hata kama upati kazi, Yesu anaenda kukupa kazi. Hizo vifungo zitalegezwa tu, zitalegezwa tu kwa utukufu wa Mungu aliye hai.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ana haja na wewe. Najihesabu kama punda, Yesu ana haja na mimi leo. Bwana Yesu asifiwe. Jihesabu kama punda, Yesu ana haja na wewe, ametumana ufunguliwe kwenye hiyo anga. Hata kama ni roho gani na kufuatafuata kila mahali ukienda, itaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la kiunabii. Fungua nami kitabu cha Warumi. Paulo akawa anawaambia watu hapa, Warumi 13:11.
Mstari wa 11 na mstari wa 12. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha wadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu, basi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akawa anaambia kanisa la Warumi ya kwamba naam, tukijua ya kwamba saa ya kuamka katika usingizi imewadia. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia ya kwamba naam, twajua ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako saa ya kuamka kwenye usingizi imefika.
Saa ya kuamka kwenye usingizi imefika.
Unaelewa maana ya usingizi? Kifungoni ni kwenye usingizi.
Amen.
Kuna mtu aliwahi enda kwa maombi, lakini kwa sababu ya kifungo alishindwa kuomba na alifunga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda mlimani vizuri na Yesu. Yesu akaenda mahali kidogo ili aweze kuomba. Akaomba, akaomba. Baadaye alipoangalia nyuma, jamaa wamejifunika shiti wamelala ushi. Akasema, hamkuwahi kuwa pamoja nami, hamkuwahi omba hata dakika hata moja. Ndiposa hapa ndipo alisema roho radhi, lakini mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alienda katika mlima lakini akashindwa kuomba kwa sababu ya usingizi. Lakini Paulo akamwambia, naam, mwajua ya kwamba saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia. Mchana tangu tuamini, mchana umeendelea na giza limekaribia, lakini usingizi bado unabaki kwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Nasema saa ya kuamka kwenye usingizi imefika. Shetani hatadanganya watu muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Hatafunga maisha ya mtu milele.
Amen.
Kuna saa inafika, maandiko yanasema kwenye Isaya, Mungu akamwambia Isaya, mimi ndimi Mungu nitangazaye mwisho kutoka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu leo anatangaza mwisho wa vifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anatangaza mwisho wa vifungo.
Vifungo.
Ikiwa ni maombi hakuna, ruhusu. Mungu ana haja na wewe.
Amen.
Akupe mafuta ya maombi ambayo hatawahi pungua milele.
Amen.
Aliwapa manabii walikufa kwa milima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Afadhali ukufe kwa mlima kuliko kukufa kwenye sahani ya sima na sukuma, lakini sihubiri kama Mackenzie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea kuhusu mafuta ya maombi. Siongei kwamba mtu afunge mpaka akufe, hapana. Yaani uwe mtu wa kuomba Mungu siku zote kuliko mtu wa kuweka msosi sima na sukuma siku zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa ya usingizi pengine haukuwa unajua. Mwenye hajui yuko katika usingizi, lakini akijua ashaamshwa katika usingizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nyakati niliwekwa zuzu kitambo, sikuwa najua ni nini kinaendelea katika familia yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikuwa najua ni nini kinaendelea. Niliona tu mambo yakiendelea, ghafla unapata wazazi wameshageuka, wanatriti watoto wao hali ambayo sio, kwa sababu ya mama wa kambo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mama wa kambo ameenda akageuza roho ya mzee, apendwe yeye, alelewe watoto wale wengine watupwe nje. Naongea ushuhuda huu ili ni upate kujua kwamba ukiwa hujui uko katika usingizi, lakini ukija ukijua, mara hiyo hiyo usingizi unaachana na wewe ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Sikutambua ni nini kilikuwa kinaendelea, maana haki hatukuzipata kama wana. Lakini wakati Mungu alipokuja kunipa neema hii, kuna siku alikuja akanionyesha ya kwamba huyu ndo alienda akafunga ndugu zako waishi maisha ambayo si yao. Kuja kwa ndoto nikamwambia, nawe nitakupiga bomu, nitakulaza, utajua ya kwamba kuna Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nikaanza kujua kumbe hili naliona kwa ndugu zangu, kumbe ni huyu. Hili naliona kwa ndugu zangu, kumbe ni huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo ndipo sasa ikabidi usingizi ukatoka. Nasema kuna wakati unaweza ukawa katika maswali huelewi majibu ni nini, kumbe uko katika giza, maana hujui ule wakati. Lakini ukishafunguliwa utajua niko katika usingizi. Sauli hakujua kwamba ako katika usingizi wa kumwasi Mungu, anaua kanisa, ana habari. Lakini ile siku ambapo alikuja akajulishwa kwamba unafanya maovu, alikubali wokovu na akaamua kuokoka, hata hakutaka kuoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliua watu hakujua kwamba anamuudhi Mungu, hakujua kwamba anaudhi kanisa. Kifo cha watu wa Mungu ilikuwa ni raha kwake. Hiyo ilikuwa ni roho ya pepo katika ulimwengu ule wa giza, iko ndani yake, na hivi ndivyo ilivyo. Shetani husikia raha wakati wewe ukilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanafurahia mtu wa Mungu akilia, wanafurahia, hizo ndo furaha zao. Lakini kwa Mungu malaika wanafurahia mtu akifanya nini? Akiokoka, wanafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sikujua, maana hakukuwa na kule kuerevushwa, lakini nilijua baada ya kuja kuerevushwa ndipo nikapata kujua. Kwa hivyo wakati wa kukaa katika usingizi umefika, wakati wa kutoka katika usingizi umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa imefika. Kama tutadanganywa, tulidanganywa, lakini sasa neno la Mungu limetupatia uwazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo nasema kwamba Yesu akanisukuma Mungu, Roho wa Mungu akisema nitaenda kufungua vifungo, vifungo vitafunguliwa. Sijui ni kifungo gani katika maishani mwangu, kwa sababu Mungu ataenda kufungua. Nikawa naonyesha kwamba kuna watu ni dhahabu katika hili kanisa Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ni dhahabu, kuna wengine ni watumishi wa Mungu wa ajabu, lakini spirits kutoka kule kwao ndizo zimefunga hiyo roho, hiyo huduma zimefunga hiyo huduma. Mungu azifungue leo leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione mtu anapagawa na mapepo ukafikira na dhambi. Huyo mtu huwa ni nyota ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pepo hapati mtu ambaye si nyota. Nilitolewa pepo maishani mwangu muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilitolewa pepo, sikujua ni nini, nilifikiria nadhulumika. Mpaka kuna siku niliwahi mwambia yule mchungaji George Ngome, nikamwambia sina kuchokesha babangu. Ananiambia unichokeshe. Wakati huo niko na mimba, tumbo ndio hiyo. Nakaa kama mjamzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mguu wangu nakaa kama mkono. Mpaka nimetengwa. Pastor aliomba. Oh, baba aliomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maroho waachiliwi yakiwekewa maagano yanakuwa na nguvu zake tofauti. Lakini zilipotoka ndipo haya unayoyaona na macho Mungu akayaachilia.
Amen.
Kwa hivyo ukae ukijua kwamba yale ule uvamizi unaoona katika maishani mwako ni kwa sababu kuna nyota. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu kuna kitu chema ndani yako. Ndio maana wale wanga waliolaniwa na Mungu wanakodolea macho hiyo nyota yako. Utakamata namna gani tuzuie? Maana hiyo ndiyo kazi ya Ibilisi, kuharibu, kuua na kuangamiza. Kuharibu, anaharibu hayo ambayo ni ya Mungu yasiwe. Shetani toka zamani huwinda watu wa Mungu. Alionekana mpaka kwa maombi. Watu wa Mungu ameenda kujihudhuria mbele za Mungu. Alitoka hapo hapo akaulizwa, wewe nawe umetoka wapi? Oh, nimetoka kule kutembea na huko na huko kutembea. Alionekana kwenye watu wa Mungu ameenda kufanya nini? Kujihudhuria. Akajitokeza hapo. Haogopi kupenya mahali popote, lakini huwa ako hapo kwa sababu amekuja kwa sababu ndio inamfanya ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kila ambacho unakiona ni uvamizi katika maishani mwako kilikuja kwa sababu waliona kitu kizuri. Sasa walikuja kuweza kuzuia. Ndio Yesu akasema mbegu iliyotupwa kwenye miba huzongwa zongwa. Sasa kule kuzongwa zongwa, wazongwa na yale masumbufu ili usienende kule Mungu ambako alisema. Ndio hivi vifungo ambavyo naongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara unapewa idea ufanye jambo fulani ambalo litakuletea pesa, ukilifanya linakauka mara hiyo hiyo. Maana shetani ameona huyu akifanya hili atafaulu afike hapa.
Na yeye kama kazi yake hataki ufike hapa, hataki hata ulipo uende, hataka urudi reverse. Kazi ya shetani ni kurudishia mtu reverse, ni maana kuharibu. Anaharibu ili akurudishe reverse. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako Yesu ana haja na wewe. Wajua mwanadamu amethaminiwa na Mungu zaidi. Yesu alitaka kuingia mji wa Yerusalemu na akasema mfungueni yule mwanapunda. Hakustahili kufungwa, alistahili kumbeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huo wakati hakustahili kufungwa, alistahili kufunguliwa na mbebe Yesu. Naomba Mungu iwe ni kwako leo, wewe unastahili kufunguliwa, tupenye katika territory zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja apewe uwezo wa kupenya katika kila anga ambayo ametamani maishani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama viliibwa, Yesu arudishe by force by fire. Bwana Yesu asifiwe. Ni ahadi ya Mungu ya kwamba atafungua vile vifungo. Ikiwa utatap hiyo imani, kuna kitu kinaenda kutendeka maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna sababu ya Nathani kumpenda Daudi. Kuna sababu ya kuja mahali hapa. Sikukuleta mimi, umeletwa na Mungu aliye hai. Maana ningekuita mimi, I'm sure usingekuja. Ningeletwa mimi nikiwa ile hali yangu ya kawaida, usingefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini roho ya Mungu imekwambia nenda kwa yule mchungaji, nenda. Nenda ukaingie hapo. Naomba hilo kusudi la Mungu litimie maishani. Bwana Yesu asifiwe. Itimie katika maishani mwa mtu. Paulo alisema wakati umekwisha wa kukaa kwenye vifungo, wakati wa kukaa kwenye usingizi, wa kutoka kwenye usingizi umefika. Ule wakati wa kutoka ndio umefika. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kukaa, ule wakati wa kutoka hapo ndio umefika, ni leo. Utoke uende.
Amen.
Mtu mmoja alikaa kwenye vifungo miaka 38. Watu akishuka, malaika akishuka akitibua maji anabaki mkavu. Hakuna kitu. Pingamizi zinamuinukia, hajui afanye nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
38 years umri wa mtu ako pale kwa birika, anapambana na pingamizi tu kila wakati wa watu kukombolewa. Na haya mambo yapo mpaka leo. Kuna watu hufungwa hata kukombolewa sikombolewe. Akaamua twende tukaombewe kule, asema sitaenda, niko na shughuli fulani hapa. Anapambana na pingamizi, lakini siku ilipofika Yesu alishuka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanasema akiwa mbali alijua, akamuuliza mama, wataka nikufanyie nini? Akaanza kuhesabu pingamizi badala ya kusema nataka kupona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna watu wana pingamizi. Wataka nikufanyie nini? Oh, mimi nikiinuka mwingine anakuja mbele yangu, nikitaka wataka nikufanyie nini? Hilo ndo swali moja tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata picha hapo, watu ambao wakienda mbele za Mungu wana jambo fulani nataka kuliombea, lakini anaenda huku, apite na huko, apite na huko, na analohitaji ni moja tu. Badala useme Bwana Yesu nahitaji uponyaji, yeye anaanza, oh Bwana Yesu, kuna jana nilienda huko, yule akatendea hivi. Yesu anataka neno moja tu, unataka nikufanyie nini? Mwishowe akaambiwa jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kule kufuatwa na Yesu ni kitendo cha huruma, kwa sababu alionekana amekaa kwa muda akidhulumika na pingamizi za Ibilisi, lakini kwa huruma ndiyo ilimfanya akafuatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile hatua ya kufuatwa na Yesu, ambiwe wataka nikufanye nini, ni huruma, na ndiyo huruma ya Yesu Kristo ambayo aliachilia katika dunia kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai kwa mtu. Yesu hushukia mtu kwa huruma za Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba Mungu ashukishe Roho Mtakatifu
Amen.
akutendee haki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iwe ni miaka mingapi umekaa kwenye kile kifungo, iwe ni miezi mingapi umekaa kwenye kile kifungo, naomba Mungu iwe ni wakati wako tu, hizo pingamizi ziondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu duniani wanapambana na pingamizi, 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 pingamizi. Akijaribu kuona kana kwamba kuna mwangaza, pingamizi inakuja hapo tu, inainuka.
Inainuka. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena mwenzako, Yesu ana haja na wewe leo leo, kwa sababu punda aliingia Yerusalemu akiwa na Yesu, amebeba Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aliandikwa, maana alibeba Yesu. Asingebeba Yesu asingeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Tamani moyoni mwako na wewe iandikwe ya kwamba umebeba Yesu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Iandikwe katika vitabu na katika ulimwengu na katika familia yenu ya kwamba hapa kuna mama alikuwa ni mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia ama usikii? Niruregelee. Nasema tamani ndani ya moyo wako iandikwe na kusimuliwa ya kwamba kulikuwa kuna Yesu umembeba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliwahi dhania kwamba Bethlehemu kutazaliwa Yesu. Hakuna. Maana ilikuwa ya vifungo, watu wakikufa, wafalme wa zamani wanazikwa Bethlehemu. Bwana Yesu asifiwe. Kijiji cha Nazareti ni kijiji ambacho kilikuwa hakijiwezi. Hakuna ambaye alijua ya kwamba Nazareti kutaenenda kutoka Mwokozi. Wakati walipojua waliulizana, inakuwaje kitu chema kutoka Nazareti? Yawezaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa imekwisha kutabiriwa kwamba mji mdogo atatokea Masihi wa Mungu. Na ndivyo nasema leo, wacha moyo wa mtu uwe mdogo, ubebe Yesu Kristo. Iandikwe kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa nimekuwa nikimwambia Mungu, naomba mimi nipungue, wewe uongezeke ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unifanye mzoga tu, tai wakusanyike. Maana palipo mzoga ndipo wakusanyikapo tai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanapokusanyika tai kwenye mzoga, huwa wanakusanyikia mzoga ili wale washibe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba Yesu akushibishe katika mzoga huu alioinua mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ana haja na wewe. Mwambie mwenzako, Yesu ana haja na wewe leo. Ilimsitisha safari, Yesu akasimama akasema, siwezi enda, nendeni mkafungue punda hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi asimame, maana kulikuwa kuna punda afikishe Yesu mahali. Nasema na nitaendelea kusema, kuna watu Mungu ana haja na wao hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni nini Mungu ana haja na wewe akutumie, lakini Yesu anataka akuvae ndani ya moyo wako, akupeleke mahali. Mbona ufungui moyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu ana haja na mtu leo afanikishe mipango ya mtu. Ana haja na wewe. Amesitisha safari, maana ameona unakula urefu wa kamba yako miaka yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauna mipaka ya uhuru katika dunia, hauna breakthrough, hauna upana wa uhuru katika hii dunia. Shetani amezonga, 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 ameweka nguzo pembe nne zote. Sasa upana hakuna. Yesu akasitisha safari akasema, nendeni kile kijiji kiko mbele yenu, kuna punda hapo, mfungueni mumlete. Naomba moyo wa mtu uwe dhahabu, bebe Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubebe Yesu, ingizwe mahali. Maana kuna mtu amewekewa mipaka mpaka kimaisha yake, amewekewa huyu ataenda akifika hapa ni mwisho. Naomba mipaka leo ifunguliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mipaka ifunguliwe kwa sababu Yesu ameagiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama na miguu yako. Fungua moyo wako tuendapo mbele za Mungu kuomba. Fungua moyo wako mbele za Mungu.
Kama vile Ayala alivyokuwa. Ayala alionea kiu mito. Bwana Yesu asifiwe. Ayala alionea kiu mito. Mito. Hakuonea kiu kitu chengine. Hakuonea kiu kitu chengine, bali alionea kiu mito. Nataka twende mbele za Mungu. Nataka twende mbele za Mungu tumwabudu Mungu. Mungu ana haja na mtu. Maandiko yanasema ya kwamba alikuja kwa wote na kwa wale waliopotea. Lakini anasema kwamba kwa wale waliompokea Yesu Kristo walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akasema kwamba sikuja kwa wale walio wakamilifu, bali nilikuja kwa kile kilichopotea, kukitafuta kile kilichopotea ambacho kimewekwa katika vifungo. Yesu ana haja na mtu katika maishani mwake. Kuna jambo la muhimu ambalo mtu akilipata hilo, hayo mengine yote yanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la muhimu katika maishani. Wanadamu hukosa kutambua, wakaweka lile ambalo Mungu analihesabu kama nyongeza. Ndilo wanadamu husumbuka nalo kila siku. Lakini Yesu alisema, utafuteni ufalme kwanza na haki zake zote, na mengine mtazidishiwa. Iwapo mtu atabeba Yesu kama huyu punda, hautawahi zuilika kuingia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Hautawahi zuilika kuingia Yerusalemu. Mtu mwenye Yesu haekewi mipaka, bali anapewa heshima. Alitandikiwa maleso njiani na matawi, akaimbiwa nyimbo, Hosana mwana wa Daudi ajaye kwa jina la Mungu. Kwa sababu gani? Amebeba Yesu. Abebaye Yesu amebeba dhahabu dunia nzima na mamlaka yote. Fungua moyo wako unapoenenda kwako. Kuwa na kiu kama Ayala. Yeye hakutaka kuwa na njaa, alitaka awe na kiu. Alitamani, alikuwa na kiu kwa ajili ya mito. Mito. Alikuwa na kiu kwa ajili ya mito. Wacha mioyo yetu ikaweze kuwa na kiu, ili Mungu aweze kuachilia ufalme wake, ufungue zile vifungo zote ambazo ziliwekwa katika maisha. Kwa hali hii ama nyingine, unaweza ukafikiria mtumishi wa Mungu anaongea nini, lakini kwa macho ya rohoni, hata moyo wenyewe unakuonyesha na kukushuhudia ya kwamba hata hili umejaribu bado haviendi, hata hili umejaribu bado haviendi. Hilo hilo roho inakuonyesha hiyo ndiyo ambayo iachilie kwa Mungu, ataenenda kuifungua, ataenenda kuifungua, hata ikiwa iliunganishwa na miunganisho ya spirit kutoka wapi, network hazitakatwa. Inua mikono yako tumwabudu Mungu. Asante Bwana Yesu mwenye neema na nguvu zote. Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu? Nani kama wewe?
Ni kama wewe Bwana,
Kama wewe
Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu?
nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana,
Kama wewe
Bwana, nani kama wewe Bwana, Mungu wetu?
oh, nani kama wewe?
Wewe,
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
oh, nani kama wewe,
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
nani kama wewe,
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
oh, nani kama wewe Yesu,
Nani kama wewe Bwana?
kama wewe Yesu,
Kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
oh, nani kama wewe Yesu,
Nani kama wewe Bwana?
kama wewe Bwana, nani kama
Nani kama wewe Bwana Mungu wetu?
Enda mbele za Mungu wakati na majira haya. Enda mbele za Mungu wakati na majira haya. Mwambie Yesu, nina haja na wewe. Mwambie Yesu, nina haja na wewe mchana wa leo tu. Maana yeye Yesu ana haja nawe. Ana haja na wewe Yesu. Akasema, ninasimama mlangoni ninabisha, atakayefungua nitaingia ndani yake. Nitaingia ndani yake. Anasema nitaingia ndani yake tu. Atakayefungua mlango nitaingia ndani yake. Bwana Yesu, tawala sasa mchana wa leo. Tawala mfalme. Tawala Bwana Yesu. Tawala Bwana Yesu. Wewe ni Mungu mwenye neema. Kwa huruma zako uliisitisha safari kwa ajili ya kufungua mwanapunda na punda afunguliwe. Kwa huruma yako Yesu Kristo ulitumana afunguliwe punda, maana urefu wa kamba yake haukuwa unamtosha kuenenda katika mipaka yake. Lakini Bwana Yesu wa neema na uwezo na huruma ukaachilia hiyo neema, ukatumana punda afunguliwe, maana ulikuwa na haja na yeye Jehova. Kuwa na haja na mtu mchana wa leo, kuwa na haja ya mtu mchana wa leo Bwana Yesu. Roho wa Mungu mwenye nguvu, Roho wa Mungu mwenye uweza, kwa wepesi moyo wa mtu bebwa na jina lako Yesu. Tembea mchana wa leo, tembea mfalme, tembea Bwana Yesu kwa anga hii yote, tembea mahali hapa kwa uweza wako, tembea ndani ya moyo wa mtu. Hiyo mipaka imewekwa itoke, hizo vifungo zimewekwa zitoke, hizo nira za giza zitoke, hiyo mipaka ifunguliwe, hizo kamba zifunguliwe. Fungua vifungo, fungua vifungo, fungua vifungo na kamba za giza. Hey, katika jina la Yesu. Omba mbele za Mungu. Yesu ana haja na mtu. Omba mbele za Mungu, omba mbele za Mungu, usinyamaze. Yesu ana haja na mtu. Yesu ana haja na mtu. Yesu ana haja na mtu. Mfalme wa falme. Yesu ana haja na mtu ambebe. Wakati wa kutoka kwenye vifungo umewadia leo. Wakati wa kutoka kwenye vifungo umefika leo. Usingizi wote utolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Wasaa umefika, wakati umefika. Wamedhulumu kwa muda, wameweka hirizi kwa muda, wameweka mizimu kwa muda. Oh, lakini wakati umefika, wakati umefika. Mruhusu Yesu aingie ndani yako, akate kila vifungo, akate kila kitu, kila biashara ambazo si za Mungu zikatwe na nguvu za Mungu. Ni wakati wa kufunguliwa, ni wakati wa kufunguliwa. Oh, mwenye roho ya mtumishi wa Mungu, ila pingamizi zimesimama, afunguliwe.
Ulitumana Yesu, ulitumana Yesu, maana ulikuwa na haja na mtu, maana ulikuwa na haja na mtu.
Wina bata nakwa mungano wa
Yesu mfalme. Katika jina la Yesu Kristo aishiye na kutawala. Katika jina la Yesu Kristo aishiye na kutawala. In the mighty name of Jesus Christ.
Ukatumana
Ni wakati wa vifungo vilegezwe vyote na nguvu za Mungu aliye hai.
wangu na baba yangu nimechoka na kufungwa Jehova, vifungo vyote Jehova,
Bwana umetangaza mwisho wa kuishi katika mafungo. Tazama Jehova,
Kamba ziachilie watu.
kuanzia siku ya leo Baba tuko huru.
Bwana Yesu, natangaza upanga wa Roho wako Mtakatifu.
Kuanzia tuko huru.
Upanga wa Roho Mtakatifu. Oh, Yesu wangu. Upanga wa Roho Mtakatifu mkate.
Zikakatika Jehova na kuniacha huru.
In the mighty name of Jesus.
Nahitaji huru wako Baba, kaniweke huru Jehova, kaniweke huru,
Hakuna atakayeishi kwa ukoloni.
kaniweke
Hakuna atakayeishi kwa ukoloni. Wasaa umefika watu kuamshwa katika usingizi.
Jehova, nikakuwa huru katika jina la Yesu. I need you Lord. Nakuhitaji Jehova, nahitaji kufunguliwa na wewe Baba, nahitaji uhuru wako Mungu wangu, nahitaji uhuru wako Jehova. Damu yako Mungu wa mbinguni iliweza yote, damu yako iliyomwagika msalabani imeshinda yote Jehova. Kwa huruma yako Jehova, kwa neema yako Jehova.
Tawala Yesu mchana wa leo. Tawala Yesu mchana wa leo. Tawala kwa neema yako Yesu. Tawala kwa radhi ya nguvu zako Yesu. Tawala kwa radhi yako Yesu. Tawala Yesu kwa radhi yako. Wakati umefika Yesu. Oh Bwana Yesu mwenye neema. Oh Yesu mwenye uwezo. Oh Yesu mwenye huruma. Oh Yesu mwenye huruma.
Wangu na baba yangu.
Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu Yesu awezaye. Damu yako iliyomwagika msalabani. Damu yako iliyomwagika msalabani.
Hakuna lililo gumu Jehova.
Itoshe, itoshe, itoshe Yesu. Itoshe Mfalme.
Sema ni wewe basi kutawala. Jehova Mungu wangu, najua unaweza. Najua unaweza yote. Najua unaweza. Najua kuovercome katika jina la Yesu. Uliotufunga Jehova, kuna nguvu Jehova za kuziondoa katika jina la Yesu. Unaloweza kulifanya siku ya leo.
Mwambie Yesu apenye ndani yako.
Jehova ni
Yesu ana haja na wewe.
Jehova
Yesu ana haja na mtu.
katika
Mwambie penye ndani yangu. Penye ndani yangu.
Jehova katika maisha
Penye ndani yangu. Nikubebe wewe. Oh, pengine ningekuwa mtu wa heshima, lakini leo sina heshima. Pengine leo ningekuwa mtu mwingine, lakini siko nilivyo leo, maana vifungo vilisimama. Oh yes. Katika jina la Yesu aishiye na kutawala.
Penya katika maisha,
Wengine wangekuwa watu wa heshima leo,
penya
wengine wangekuwa watu wengine, lakini sivyo walivyo leo.
maisha katika
Oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu mwenye neema. Wengine wangekuwa dhahabu leo, lakini hawapo walivyo leo, hawapo walivyo, maana vifungo vimesimama.
katika jina la nahitaji kukombolewa na nawe siku ya leo. Wacha Mungu wangu ukaonekane, wacha Bwana Yesu ukanifungue, ukatumane Jehova nikaweza ukatumane Jehova shamba nikafunguliwe, vifungo vyote vilivyonifunga Jehova na zikataa katika jina la Yesu, nazifungua jina lako
Bwana Yesu, tuna hekalu lako. Bwana Yesu, penya ndani yetu, penya Bwana Yesu, penya Bwana Yesu. Hakuna jambo lililo gumu mbele za Mungu aliye hai. Tawala Yesu, tawala Baba, tawala kwa neema yako.
Oh, Jehova Mungu wangu, kaingie ndani yako, ukatawale Jehova.
Iwe ni kifungo ya hasira ikatwe, iwe ni kifungo ya hasira ikatwe, iwe ni kifungo fulani yoyote ile inayosababisha oh mwanadamu asifikie mahali kwake.
Maisha ya
Baba,
oh, zote za maisha ya umimine moyo wako mbele za Mungu.
ukanifungua siku ya leo, siku ya mwisho Baba, ikakuwa siku ya
Umimine moyo wako mbele za Mungu aliye hai.
nikakuwa kuanzia muda huu Baba, nikakuwa huru Jehova.
Yesu ana haja na wewe. Uliyekosa heshima utapewa heshima. Vile vifungo vya kutodharauliwa, mtu anadharauliwa.
Nahitaji uhuru Jehova.
Kifungo cha kukaa maisha ambayo sio.
I need the freedom my Lord.
Yesu akiondoe mchana wa leo.
Nahitaji uhuru Jehova. Jehova,
Kila unachokipata kinaibwa tu. Kila unalotaka kulifanya ibilisi analiiba.
Bwana Yesu,
Umewekwa kwenye kifungo ambacho huwezi miliki jambo.
Baba, siku ya leo kafungo Jehova.
Yesu akate vifungo leo.
Jehova,
Yesu akate vifungo leo.
Bwana Yesu,
Yesu akate vile vifungo vyote.
nifungue Jehova, nifungue Mungu wangu, tumana Jehova, nikafunguliwa katika jina la Yesu.
Yesu, ninakuhitaji mchana wa leo, nifungue Baba, mchana wa leo nifungue, mchana wa leo nifungue Jehova, naachilia mbele zako mwana wa Mungu, fungua Bwana maisha yangu, fungue Jehova mchana wa leo,
Nimeishi maisha ya kwenda mbele kurudi nyuma Baba. Jehova, nimechoka,
Tawala Bwana Yesu.
fungue Jehova mchana wa leo.
nimechoka Jehova, nimechoka maisha Baba.
Natangaza upanga wa Roho Mtakatifu ulio hai.
Nahitaji kufunguliwa Bwana, nifungue Jehova Jire.
Mungu, mimi nimechoka,
Neno hili Bwana umelitoa kwa kusudi Jehova, umetuona tumefungwa, umetuona tumefungwa Jehova, umeona maisha yetu yamefungwa Bwana, umeona Jehova tumefungwa Jehova, umetuma watumishi wako Jehova Jire ili tukafunguliwe Bwana Yesu, ili
nimechoka Jehova, nimechoka Baba. Nihurumie, nihurumie Jehova, nikafunguliwa siku ya leo.
Oh Bwana Yesu.
tukafunguliwe Bwana.
Maisha yetu tazama Baba, tumefungwa na shetani miaka mingi.
In the mighty name of
Nimechoka Baba, Tuponye Yesu, tuponye Jehova. Oh, Yesu wetu, roho yangu imechoka Baba.
Nipite Baba, Jehova, nakuhitaji Bwana,
Oh, asante Yesu. Asante Jehova.
nahitaji kufunguliwa Yesu,
Asante Baba.
Yesu ana haja na mtu mchana wa leo. Yesu ana haja na mtu leo. Yesu ana haja na mtu leo mchana wa leo. In the mighty name of Jesus. Umedharaulika vya kutosha. Saa imefika na imewadia. Kila kifungo kikatwe tu. Saa imefika. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Son of God. Songa hapa mbele. Za Mungu aliye hai. Songa hapa mbele. Songeni hapa mbele. There is power. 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 Ziko nguvu za Mungu. Ziko nguvu za Mungu. Hey, kila kifungo kitakatwa leo. Kila kifungo kitakatwa na nguvu za Mungu aliye hai. Nyosha mikono yenu mbele za Mungu. Yesu ana haja na mtu. Yesu ana haja na mtu. Katika jina la Yesu Kristo, the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Elekeza moyo wako mbele za Mungu. Kila kitu kinaenda kuwa sawa mbele za Mungu. Kila kitu kinaenda kuwekwa sawa wazi. Kila kitu kinawekwa wazi. Kila hidden agenda zinawekwa wazi. Kila siri fiche zilizofanyika na zinazoendelea leo zinaonekana, hauelewi ni nini. Yesu Kristo anaweka wazi, maana vifungo vinakatwa leo in the mighty name of Jesus. Oh, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha Kabisa. Oh, damu ya Yesu, damu husafisha kabisa.
Usafisha
Damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, damu ya Yesu, damu
usafisha kabisa.
Oh, damu ya Yesu husafisha kabisa. Yesu, damu ya Yesu, damu
Usafisha kabisa.
Damu ya Yesu,
Damu ya Yesu
husafisha Oh, damu ya Yesu, damu
kabisa. Usafisha kabisa.
Hiyo damu,
Damu ya
Kila mmoja imbe hiyo damu ya Yesu, maana inasafisha leo leo tu.
Kabisa.
Nasifu damu ya Yesu, damu
Usafisha kabisa.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kila mmoja imbe hiyo damu ya Yesu, maana inasafisha.
Kabisa.
Nasifu damu ya Yesu, damu Baba.
Kabisa.
Nasifu damu ya Yesu husafisha Nasifu damu ya Yesu, damu
kabisa. Usafisha kabisa.
Nasifu damu ya Yesu husafisha Nasifu damu ya Yesu, damu
Damu kabisa. Usafisha kabisa.
Oh, damu.
Damu ya
Kila mmoja aimbe hiyo damu ya Yesu.
Usafisha kabisa.
Nasifu damu ya Yesu, damu
Usafisha kabisa.
Oh, Yesu.
Damu ya Yesu usafisha kabisa.
Damu, Damu ya Yesu, damu Baba.
Kabisa.
Oh, damu.
Damu ya Yesu usafisha kabisa.
Oh. Kila mmoja ainue mikono yake mbele za Mungu aliye hai na akiri damu ya Yesu. The blood of Jesus. Hiyo damu ilifuta hati zote zilizoandikiwa mtu asiishi vile alivyo. Neno la Mungu linasema kwenye Ufunuo, aliziondoa mihuri zote ambazo ziliandikwa kwa damu ya mwana kondoo. Sema, Bwana Yesu, ninakiri damu yako mchana wa leo.
Bwana Yesu, Ninakiri damu yako mchana wa leo.
Ninakiri damu yako mchana wa leo.
Ninakiri damu yako mchana wa leo.
Damu yako ya thamani.
Damu yako ya thamani.
Damu yako ya thamani Yesu,
Damu yako ya thamani Yesu.
Inayoondoa maagano Yesu, inayovunja laana Yesu, inayovunja vifungo Yesu,
Inayovunja vifungo Yesu.
Si damu tu yako Yesu, Naipokea leo kwa imani, Ifungue kila vifungo,
Ni damu tu yako Yesu. Naipokea leo kwa imani. Ifungue kila vifungo.
Ifungue kila vifungo
Ifungue kila vifungo vilivyoandikwa na mababu, vilivyowekwa na uchawi,
vilivyoandikwa na mababu, vilivyowekwa na uchawi, vilivyowekwa na watu wenye vijicho.
vilivyowekwa na watu wenye vijicho.
Yesu, kata vifungo ndani yangu,
Yesu, kata vifungo ndani yangu.
Kata vifungo ndani yangu,
Kata vifungo ndani yangu.
Iwe ni vya magonjwa, kata ndani yangu, tamka, kata ndani yangu Yesu, kata ndani yangu Yesu, kata ndani yangu Yesu. Oh, kwa upanga wako, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, kwa upanga wa Roho Mtakatifu, ninaukiri uingie ndani yangu, ukate vifungo vyote.
Ukate vifungo vyote.
Achilia moyo wako, vinakatwa, vinakatwa, vinakatwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Oh, my Father. Oh, yes. Oh, Jehovah. Oh, my Oh, yes.
Kamba tii, kwa jina la Yesu,
Oh, my Father.
Katwa vifungo, katwa kwa jina la Yesu, katwa,
Yes. Hallelujah.
katwa, katwa, katwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Oh, my Father. Oh, yes.
Vifungo vyote, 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 vyote.
Oh, Oh, yes. Oh,
Yesu ana haja na moyo wa mtu. Yesu Mwa mtu. Vifungo vya magonjwa. Toka ndani ya watu. Toka ndani ya mtu. Toka ndani ya mtu. Toka ndani ya mtu. Toka ndani ya mtu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Kwa jina la Yesu. Toka. Upanga wa Roho Mtakatifu uko juu yako. Upanga. Upanga kutoka pembeni zote za kanisa hili. Nguvu za Mungu zitembee. Moto uchome. Moto uchome kila roho si ya Mungu. Kamba, hirizi, mizimu. Toa vyote in the mighty name of Jesus. Toka, toka, toka ndani ya mtu. Toka ndani ya mtu. Toka ndani ya mtu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu ana haja na hayo hizo hekalu zake. Nguvu za Mungu zifanye kazi sasa. Nguvu za Mungu ziko juu yenu sahi. Shetani muongo. Devil you are liar. Na kuamrisha kwa jina la Yesu aliye hai. Toka ndani ya watu hawa. Toa vifungo vyako vyote. Toa, iwe ni masikini, toa ndani ya mtu. Iwe ni ukosefu wa ajira, I command you. Toka ndani ya mtu. Iwe ni ndoa umeshikililia na kuamrisha, toka. Toka. Toka ndani ya watu. Toka ndani ya watu kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Elekeza moyo wako mbele za Mungu. Kila kitu kinajulikana mwisho leo. Weka mawazo, moyo wako, kila kitu mbele za Mungu. Kuna nguvu mahali hapa. Kuna nguvu za Mungu mahali hapa. Kama kuna nafasi, songa mbele, kusonga mbele tu. Ipo nguvu ya Mungu mahali hapa. Kuwa kama Yakobo alimwambia, sitoki hapa mpaka unibariki, sikuachilii mpaka unibariki. Alimwambia malaika, sikuachilii mpaka ubariki maisha yangu. Nimechoka muda mrefu, nimehangaika, nimeenda mpaka kwa Labani, nimelisha kondoo, sioni mwangaza. Akamwambia, sikuachilii mpaka unibariki, mpaka unibariki. Kuna vazi linaenda kubadilishwa ndani ya maisha ya mtu. Vazi libadilishwe. Wanaovaa sura yako wakuachilie, waliovaa nyota yako wakuachilie, waliovaa nyota wakuachilie, walioshikilia kazi yako waiachilie, waliokuwekea magonjwa itoke ndani ya mtu, waliokulisha vitu vitoke kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Zote ninaamrisha hali isiyokuwa ya kawaida katika maishani mwa mtu itoke. Toka, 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 toka ndani ya mtu, toka ndani ya mtu, toka ndani ya mtu, toka ndani ya mtu. Uwezo wa Mungu aliye hai, nguvu za Mungu aliye hai, nguvu za Mungu aliye hai. Devil, come out in the mighty name of Jesus. Toka ndani ya mtu, toka, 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 toka na vifungo vyote in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Mwisho, mwisho, mwisho wa vifungo. Toka, toka ndani yake in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Toka ndani yake kwa jina la Yesu. Ni amri, I command you now. Toka ndani ya mtu, toka, toka kwa anga yake, toka kwa anga yake, toka kwa jina la Yesu. Toka, achilia mtu, achilia mtu. By force, by fire. The blood of Jesus is upon you now. The blood of Jesus is upon you now. Moto toka mbinguni, moto toka mbinguni. Nira zinafunguliwa, nira zinafunguliwa. Natangaza upanga, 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 upanga wa Roho Mtakatifu. Katwa, katwa, katika, katika. Kama kuna nafasi, songa mbele. Ipo nguvu inakata kila kitu, kila kitu kinakatwa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ipo nguvu damuni mwa Yesu. Naachilia upanga wa Roho Mtakatifu, the blood of Jesus. Mwisho, mwisho ndio huo umetangazwa. Yes, Mwisho umetangazwa. Wakati wa kutoka kwenye usingizi ndio huo umefika. Toka in the mighty name of Jesus. Ndio. Toka. Toka ndani ya mtu kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo. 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 Iwe ni mchawi uliweka. Nguvu za Mungu zinakata leo. Nguvu za Mungu zinakata. Katika. Katika. Toa maisha ambayo si yake ndani yake. Toa kila kitu. In the mighty name of Jesus. Toa kila kitu. Toa kila kitu. Toa, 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 toa kila kitu. Kwa jina la Yesu aishiye na kutawala. Mwisho. Mwisho kwa kila kitu. Kwa jina la Yesu aishiye na kutawala. Toka ndani ya watu hawa. In the mighty name of Jesus. Naachilia moto wa Mungu aliye hai. Moto. Moto, choma kila kazi za ibilisi. Iwe ni hirizi ziliwekwa, iwe ni madevil worshiper. Achilieni maisha yake. Funguliwa. Funguliwa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka in the mighty name of Jesus. Devil loose. Mwachilie maisha yake in the mighty name of Jesus Christ. Toka, mwachilie. Toka. Toka ndani yake. Vifungo vyenu vyote nimevikata kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Katwa, katwa, katwa kila upande. Katika in the mighty name of Jesus. Through the fire of the Holy Spirit. Chomeka kutoka utosi mpaka wayo. Moja. Na kuhesabia mpaka mara saba. Utabebwa na radi ya Mungu aliye hai. Moto mara ya kwanza. Moto mara ya pili. Moto mara ya tatu kwa juu yako. Moto mara ya nne kwa jina la Yesu. Moto mara ya tano in the mighty name of Jesus. Moto mara ya sita. Ndio huo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Moto mara ya saba. Chomeka, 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 mwachilieni mikono. Chomeka uende, chomeka na uende, shiwa na nguvu in the mighty name of Jesus Christ. Nimeua kazi zako zote kwa jina la Yesu aishiye na kutawala. In the mighty name of Jesus Christ, I release the power of the Holy Spirit. Now, toka na vifungo vyako vyote ibilisi, kwa jina la Yesu aishiye na kutawala. Ndio, come out in the mighty name of Jesus. Toka, toka, toka na mizimu yako yote, toka na vifungo vyako vyote, toa, toka, toka kwa jina la Yesu. Kwaheri, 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 kwaheri. Nyosha mikono uende kuzimu na kutupa kwenye shimo la giza in the mighty name of Jesus. Tolewa huko mahali uliweka, toka ndani yake, enda, enda, enda.